Nikiwa na akili zangu timamu, sijatumia mihadarati ya aina yoyote ile. Mashabiki wa Simba, hasa mashabiki wanaume wote nchi mzima, Clatous Chama pekee ndo anatupa raha, anatufurahisha, anatufikisha tunapotaka, lakini wake zetu ndani hawatupi raha. Sasa kuliko kuendelea kuteseka ndani ya nyumba na wake zetu, ni bora hawa wanawake wote tumpelekee Clatous Chama hawashenyente. Na Clatous Chama yeye akiwashenyenta haiumizi, kwa sababu yeye ndo anatupa raha. Kwa hiyo na pia wake zetu watawapa raha, niseme. Lakini katika shabiki ambaye watakaye kuwa wa kwanza kuweza kupelekea Clatous Chama awashenyente, wa kwanza shabiki kindakindaki wa Simba ambaye ni Mwijaku, naye pia ndo hao wa kwanza mke wake ampelekee Clatous Chama hakamshenyente. Lakini wa pili, sawa, kingi wa nchi wa mziki, naye pia Simba kindakindaki, sawa, Alikiba, mpelekee mke wako na pia Chama hamshenyente. Baada ya hapo Mchome ampelekee mke wake na pia mshenyente. Baada ya hapo William wa Simba asiache na pia mke wako ashenyentwe. Lakini pia wafuate mashabiki wote waliobakia wa Simba kindakindaki, sawa, tumpelekeni Clatous Chama wake zetu akawashenyente, maana wake zetu kwetu hawana faida. Wakati mwingine uko ndani wanatupa mauzi, wanatukwaza, lakini Clatous Chama hatukwazi, hatupi mauzi, anatufurahisha, anaturidhisha na anatufikisha. Hakuna mtu mwingine dunia hii sasa hivi watu wa Simba anayetufurahisha na kuturidhisha kama Clatous Chama. Lakini kama Clatous Chama, wanawake wakikuzidi, wala usifadhaike wala usiumie. Yupo kijana mahiri mashuhuri ambaye ni Mtanzania ambaye anateleza kama ganda la ndizi, anaitwa Ramadhani Chobwedo. Basi wanawake wengine mgawe Chobwedo naye pia awashenyente, kwa sababu Chobwedo anatupa raha, lakini na wewe Clatous Chama unatupa raha. Sasa mwingine ni nani katika nchi hii? Hatuna kama Clatous Chama, hatuna kama Chobwedo. Mgaie Chobwedo naye pia awashenyente. Na mke wa kwanza Chobwedo kumshenyenta, hayo mke wa malaika wa Simba. Asanteni.
Jana kuna kitu ambacho nilitamani nikusimulie, nilikisikia kutoka kwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, lakini bahati mbaya kuna kitu kalipita hapo. So nikasema leo namshukuru Mwenyezi Mungu nimekumbuka na nitakuelezea vizuri. Nilikisikia kutoka kwa kocha wa Simba Steven Barker ambaye alielezea kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo, namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye katika game tatu za Simba zilizotoka kumalizika yeye ndo amekuwa akiibuka kama man of the match Young Africans, JKT, lakini pia juzi dhidi ya Tanzania Prisons. Kocha wa Simba alisema maneno mawili ya kiufundi sana. Jambo la kwanza alisema ya kwamba hivi Chama ni mchezaji ambaye yupo comfortable akiwa na mpira. Sasa sijajua comfortable kwenye direct translation inakuwaje, lakini ana maana ya ni mchezaji ambaye mpira ukiwa kwake unakuwa na uhakika wa usalama wa huo mpira, lakini tofauti na hivyo una uhakika wa maamuzi ya kimpira ukiwa katika miguu yake, kwa maana ya atapiga pasi, atadribble mpira, atapiga shuti, atapiga cross, atapiga through pass au penetration pass, kulingana pia na momentum ya mchezo inavyokuwa. Lakini jambo la pili alizungumza akasema hivi, ni mchezaji ambaye anajua kujiposition katika maeneo ambayo yatamwezesha yeye kuweza kufunga. Kabla ya Chama kuweza kujiposition katika maeneo hayo, lazima pia hapa tumuelewe kocha kwamba Chama ni mchezaji ambaye ana uelewa mkubwa sana wa mpira, hasa inapofika swala la kwenda kushambulia, kulingana na madhaifu ya wapinzani ambayo anakuwa ameshayaona. Aidha wanachelewa katika kureact kwenye matukio, aidha hawapo compact, aidha kuna overcommitment, tunasema kuna mmoja labda anafanya jukumu fulani afu kuna mwingine aende kuziba, kwa maana ile mmoja anaenda kufanya pressing, mwingine afanye coverage. Kwa hiyo ni vitu vyote hivi unaweza ukamuelewa kocha anaposema kwamba mchezaji ambaye anajua kujiposition kwenye maeneo ambayo anaweza kufunga. Kwa hiyo mara nyingi maeneo kama hayo yeye kuweza kufunga yanakuwa yanatokana na mchezaji kuweza kuelewa udhaifu wa timu pinzani kipindi ambacho wanakuwa wanaenda kuwashambulia. Ni kitu ambacho nimekipenda sana, maneno mawili ya kiufundi nimeyapenda sana kutoka kwa kocha Steven Barker, nikasema nitakuja nikuelezee bana. Bye bye.